Serikali inahitaji uungwaji mkono wa washikadau wa sekta za kibinafsi na umma ili kufaulu kuhakikisha usambazaji wa maji safi pamoja na usafi wakati nchi hii inapojitayarisha kuwa mwandalizi wa kongamano la kimataifa la mwaka huu la maji na usafi. Kongamano hilo litakaloandaliwa katika kaunti ya Mombasa chini ya maudhui ya matumizi ya teknolojia na ubunifu ili kuwafikia usalama wa maji na usafi kwa wote litawaleta pamoja wadau wa sekta za umma na kibinafsi kujadili mbinu mwafaka za kuhakikisha kila Mkenya anapata maji safi. Washiriki zaidi ya 1,000 na wajasiriamali 200 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Katibu wa maji na usafi Daktari Kiprono Rono ametoa wito wa utekelezwaji wa mapendekezo yatakayotolewa kwenye majadiliano na mazungumzo wakati wa kongamano hilo.
And the overall goal of the conference is to bring together stakeholders to exchange knowledge and information in order to overcome the challenges and also achieve the Sustainable Development Goal number 6 through innovation and technology.
Not only on innovations and technology, but we are looking at climate smart. The issue is that are we able to build resilience? Are we able to adapt? Are we able to look at mitigation as we employ the innovations and technologies?
The critical link which is missing, which we need to focus on, is to manage water. The bigger challenge in this country when it comes to water is not only water harvesting, it is water management. And the moment we talk to that topic, that is could be the most important component for the success of delivery on this critical SDG goal number 6.